Naam, nikukaribishe sasa katika Uchumi Zone. Wafanyabiashara ndogo ndogo jijini Dar es Salaam maarufu kama Wamachinga wamepokea kwa mikono miwili agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli linalowataka askari wa jiji kutoa bugudhi wafanyabiashara hao. Na shirika la ndege la Uingereza British Airways limesema kuanzia sasa litawapunguzia nauli wanachama wa muungano wa mashirika ya utalii nchini Kenya. Aziz Kindamba ametuandalia taarifa hizi na hapa anasoma Gwalugano Mwakalobo.
Moja kati ya changamoto zinazowakabili vijana wengi wanaojihusisha na biashara ndogondogo maarufu machinga katika maeneo ya mijini ni ukosefu wa maeneo ya biashara, hali inayosababisha wengi wao kuingia katika mgogoro na askari wa jiji. Kwa kutambua changamoto hiyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anaingilia kati suala hilo na kuwataka askari hao kutoa bugudhi wafanyabiashara hao. Badala yake viongozi wa halmashauri za miji waandae mazingira mazuri ya biashara.
Wawe wamachinga, wawe mama ntilie, wawe mama lishe, ili mradi hawa vijana na wakina mama wanaofanya biashara ndogo ndogo wasibuguziwe katika majiji yao.
Uamuzi huo unapokelewa kwa mikono miwili na baadhi ya vijana wanaojishughulisha na biashara mbalimbali, ikiwemo kijana huyu anayefanya biashara ya kuuza maji.
Mimi kuhusu tamko la rais nampa sapoti, halafu mimi nampa sapoti, halafu vile vile namuhusia awazuie vile vile ili tushikamane naye ili tuendelee kuishi maisha yetu ya Dar es Salaam, tuishi Kariakoo.
Na hapa anabainisha changamoto wanazokutana nazo katika kufanya biashara zao.
Mwingine unamkuta ana familia, anasomesha, halafu kimkuta vile vile biashara dogodogo kama sisi tunanyanyasika katika site. Site unakuta mtaji wako wa shilingi 100,000. Akikukamata anachukua msingi, halafu na hasara juu faini, anakuambia anataka 150,000.
Clouds TV ikazungumza na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Hapa anaeleza mkakati wa serikali ya mkoa katika kutekeleza agizo hilo la rais.
Tuliowatoa Kariakoo wataendelea kutokurudi Kariakoo. Tuliowatoa Ubungo sio maeneo ya biashara yale, kwa sababu kubwa tatu. Moja, sio salama kwao. So sehemu ya barabara ambako magari yanapita na pikipiki, lolote linaweza kutokea.